Yes, moja kwa moja kutoka hapa ambapo tumeshuhudia game, tuko na mashabiki wa Simba Sports Club. Bwana Bigi ni moja kati ya mashabiki nguli wa Simba Sports Club, na hapa yuko na uzi wake mpya mpya wa michuano ya klabu bingwa maalum kabisa na special edition kwa wanasimba.
Visit Tanzania. Yes. Yes.
Niambie leo hii ukiwa na uzi wako mpya, goli la Henock limekuweka kwenye wakati gani mpaka hivi sasa?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, alafu pili nasikia furaha kwamba siku ya leo hii jezi nimeivaa siku mwafaka, kwamba imekaa mwilini siku ya leo ndio siku ya kwanza, na ndio siku ambayo tunaenda kuchukua pointi 3 ugenini. Kwa hiyo kwanza imeingia kwa baraka kubwa sana hii jezi. Na pili tunawapongeza wachezaji wetu kwa siku ya leo. Wametupa furaha ambayo tuliikosa. Tumepata shida siku mbili tatu, lakini leo wameturudishia furaha. Hii ndio Simba. Simba usijiamini kwamba ukiwa nyumbani hautafungwa. Unaweza ukafungwa popote na Simba. Tunawapongeza wachezaji wote kwa siku ya leo kwa mchezo waliocheza mzuri ambao umetupa furaha siku ya leo. Pili, nawapongeza pia mashabiki ambao wameenda kutuwakilisha Uganda. Naamini kabisa vibe yao ya leo tumeiona. Kitu gani kwamba wako wachache lakini kitu gani wamekifanya siku ya leo wakiongozwa na semaji la CAF. Semaji la CAF pia lilikuwa limeonekana pale akifanya mambo yake. Kwa hiyo pia tunawapongeza kwa kutuwakilisha vyema. Sisi tuko hapa Dar es Salaam. La tatu najaribu kuwaambia, kuwaasa mashabiki wenzangu kidogo, tujaribu kuacha maneno makali kidogo kwa wachezaji. Naamini kabisa siku ya leo tumemwona Kibu nafasi kapewa, ambayo leo uwezo aliouonesha. Tumeona Pili leo nafasi aliyopewa aliocheza, tumeona jinsi gani timu ilivyokuwa ina survive mbele, timu jinsi ilivyokuwa inaenda mbele, kitu gani timu ilivyokuwa inataka mbele. Tunawapongeza sana. Huyu kocha tumpe nafasi, ni kocha mmoja mzuri, ni kocha ambaye ana nani ya juu sana. Ukiangalia ni kocha ambaye kwanza alichukua kocha bora Uganda. Ni kocha ambaye hii timu tuliocheza nayo aliipa kombe kwenye ligi ya Uganda. Ni kocha ambaye hii timu tuliocheza nayo ndio alioingiza makundi ambao tumeweza kucheza nayo siku ya leo. Kwa hiyo huyu kocha ni bora. Amekuja katikati. Tukumbuke kwamba wachezaji ndio anawasoma, anaendelea zidi ya kuwasoma. Na ili tuweze kumpa faida au tupate faida na huyu kocha, ni jinsi gani anavyowatumia wachezaji, na pale wachezaji wanapokuwa hawajafanya vizuri basi tuweze kuwapa support ili tumuone kwamba kocha alichokifanya ana lengo moja la kuweza kutupeleka hatua nyingine. Lakini tukitoa maneno makali tunamrudisha nyuma kocha, tunarudisha nyuma wachezaji wetu, wanaumia. Hizi tunazoongea wanazipata, wanaziona. Na tukumbuke wanaposhindwa wanaumia kama tunavyoumia sisi. Basi ni wakati wa sisi kuwapa faraja pale ambapo tumepoteza, na ni wakati ambapo wa kuongea vizuri pale ambapo tumepoteza. Kama mimi nashauri kama mashabiki wengine, kama wanataka kuongea vibaya basi mechi ya leo ndio watakiwa waongee vibaya.
Yes, kama mashabiki wanataka kuongea vibaya, mechi ya leo ndio waongee vibaya.
Ya, kwa wachezaji ndio waongee vibaya.
Kauli yako ina maana ipi hasa?
Na maana kwamba kwa nini tunapofanya vizuri hatuongei, na kwa nini tunapofanya vibaya tunaongea? Kwa hiyo hii tuongee vizuri ili wakati huu si tumeshinda leo, tuongee vibaya sasa. Hapo wachezaji wataona wanachokiongea kitu gani, lakini tusiongee pale kati wachezaji wana maumivu, tunazidi kuwaongeza maumivu. Inafika wakati mchezaji anaingizwa na kocha anafikiria mashabiki watanipokeaje. Kwa hiyo tuna tayari tunamtoa kwenye mchezo sisi wenyewe ambao ndio timu yetu, kwa sababu sasa hivi hakuna usajili utakaofanyika, hakuna kitu chochote kitakachoongezeka. Ile ndio timu yetu. Sasa tuipokee kama ilivyokuwa timu yetu na tuisapoti kwa sababu ndio timu yetu, na tuweze kuipa moral au moyo ili tuweze kufanya vizuri. Naamini wachezaji wote wale ni wachezaji wazuri, sawa tu ni wakati ambao wanapitia wakati mgumu ambao mtu yoyote kwenye kazi anapitia changamoto ya wakati mgumu kwenye kazi yake.
Yes, mimi nataka nimalize na wewe namna hii.
Sawa.
Man of the match kwako leo hii nani?
Mimi naweza nikasema wote man of the match kwangu kwa sababu wamecheza kitimu. Kitu gani walichokuwa wanakipambania na kitu gani ambacho walichokuwa wanakitafuta, kwa sababu walikuwa wanaenda pamoja wanarudi pamoja. Kwa hiyo naweza nikasema wote man of the match, na kikubwa zaidi mimi nasema beki zote zimejitahidi siku ya leo katika kuangalia mipira ya juu waliokuwa wanaitumia waliweza Zote vizuri sawa. Ukiangalia Onyango leo kacheza vizuri, ukimwangalia Enoki leo kacheza vizuri, Shabalala kacheza vizuri, kwa hiyo Kapombe kacheza vizuri. Kwa hiyo wote ni wachezaji ambao kila mmoja amejitoa kwenye nafasi yake na akacheza vizuri. Kwa hiyo mimi wachezaji wangu wote leo man of the match.
Mimi nikushukuru sana Bigi, Nikutakie shangwe linaendelea, shangwe jema.
Asante sana. Leo hatulali. Leo hatulali. Yani hapa tuko mpaka asubuhi. Siku ya leo hatulali. Leo mpaka asubuhi tuko hapa. Na mimi nakukaribisha leo tusherehekee wote, usiondoke leo. Leo hutakiwi kuondoka.
Vitu vipo.
Sasa unauliza. Wewe kwanza angalia mzigo uliokuwepo, angalia mzigo uliokuwepo na mizigo ipo. Hatuna mbambamba.
Bwana Bigi ananiambia hana mbambamba, mizigo ipo Hapa leo, vitu vitapigwa vya kutosha.
Hatuna njaa.
Mimi nikushukuru sana Bigi.
Mwanangu, Funga kazi twende tukaburudike. Funga kazi tukasherehekee ushindi.
Bwana, kazi imeishia hapa leo. Bigi ametamatisha kazi leo hii. Hii ni Ayoma TV, mimi ni Super Diego Nixon Bon London. Asante sana Jake Voice nyuma ya kamera. Mpaka wakati mwingine.